Anatengeneza. Nakwambia Yesu haulizi mtu. Akitaka kumponya mtu haulizi, wala hawezi kwenda kumuuliza babu yako ambaye ni mchawi, wala hawezi kumuuliza bibi yako ambaye anaogaga usiku njia panda. Yeye anaingia, anafukuza mashetani, anatoka. Baadaye mwenye shida na yeye atamfuata baadaye amuulize, kwa nini umemwokoa huyu? Haulizi Yesu. Ndio maana akaingia kwa mamlaka. Ndio maana analijenga hekalu jipya, anasafisha hekalu jipya ambalo kutoka karibu kila kabila duniani, kila lugha duniani, lazima awepo mwakilishi wa kuwakilisha katika ufalme wa mbinguni. Anakusanya mataifa, anakusanya jamii, anakusanya watu wa kila hali, anawaleta, analijenga kanisa lake. Ndio maana anaongea kwa ujasiri, livunjeni tu. Tena mkisha kulivunja ndio mmemaliza kazi. Wakiwa wanalivunja hekalu, maana lile hekalu la Herode lile lilikuja likavunjwa baadaye. Yesu alishamaliza kazi, ameshaondoka, likaja likavunjwa baadaye na huyo nani, huyo nani, huyo jemedari wa Rumi huyo, likaja likavunjwa lile hekalu baadaye, lakini wameshamvunja yeye. Wakati wakiwa wanamvunja msalabani, yeye na yeye anamvunja shetani. Akiwa wanamvunja wanafikiri wanammaliza, kumbe yeye anafanya kazi kubwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema akiwa pale msalabani alizivua enzi, akazivua, akazifanya kwa mkogo, yani akavua uwezo wa nguvu zote za giza. Halafu Yesu akamaliza kazi, akashangilia katika msalaba huo, maana tayari mwanadamu amekombolewa. Ndio maana hata leo, mwambie mwenzako hata leo, mwambie hata leo wapangaji linakukumbatia. Ndio maana ndani ya Yesu Kristo neno limekutukumbatia, haturogeki. Wachawi wakija wanakuwa walinzi usiku, haturogeki, haturogeki, haturogeki kwa sababu Kristo Yesu. Haleluya. Wewe unaogopa wachawi? Ukisikia paka analia usiku, kesho kwa waganga. Wanashindwa kuelewa paka ni mstaarabu. Yesu anaweza akaingia. Hata leo Yesu anasafisha. Hata leo Yesu anatengeneza. Palipoharibiwa na shetani, Yesu anatengeneza. Ndio maana tukiokoka, sura zilikuwa zimepiga kushoto na kulia. Leo ndani ya Yesu tunatesa kwa zamu. Nakwambia tunatesa kwa zamu. Ndani ya Yesu tunatesa kwa zamu. Nakwambia tunatesa kwa zamu. Tunatesa kwa zamu ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Yesu akiingia anatengeneza. Magonjwa yanatoka, uzima unaingia. Dhambi zinaondoka, utakatifu unaingia. Mateso yanaondoka, baraka zinaingia. Laana zinaondoka, tunabaki salama. Unashangaa wanaomkataaga Yesu. Oh Yesu, Yesu huyu Yesu. Wewe unafikiri bila Yesu wewe utakimbilia wapi? Aliwafukuza mashetani, aliwafukuza wanyang'anyi ambao hawakuchangia chochote katika uumbaji wa mwanadamu. Shetani hajatoa mchango wowote kwa Mungu. Wakati Mungu anatengeneza, hata aseme Mungu na mimi naweka kaukucha au naweka kamalaika au kakinyweleo kamoja, shetani hana mchango wowote. Hebu muulize mwenzako, shetani alichangia nini kwenye mwili wako? Wakati unatengenezwa alitoa mchango gani? Hana mchango wowote. Yeye ni mvamizi tu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipoingia alipindua. Unakuta mtu ana mtaji labda wa 500,000, kapanga hela zake pale za chenji. Si watu leo wanatafuta hata chenji kanisani. Nipe chenji. Ukiamka kutafuta chenji Jumapili asubuhi ni shughuli. Wamewahi wapendwa. Akachenja apate ile 100 100 mpaka na 50 50. Awagawie watoto 50 50 waende wakatoe sadaka. Wakati wa sikukuu anawapa buku buku. Kanisani 100 100.
Wanawahi kutafuta chenji asubuhi na mapema, wanakwenda kumwabudu mfalme mkuu. Yesu akakuta chenji zimepangwa, meza za fedha ziko pale, hawana habari ya ibada, wanatafuta fedha, wanaingia. Anavaa kabuti nyeusi na lile likofia likubwa, halafu anaanza kutembea mitaani, anaanza kuwinda mawindo. Ndio maana unashangaa mbwa huwa wanalalamika. Unajua mbwa wanalalamikaga sana, eh? Mo, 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 mo. Wanaanza we, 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 kila siku mtaa huu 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 tu huu we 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 we, kila siku mtaa huu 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 huu. Hata mbwa wanakuchoka, unatembea usiku, lakini Yesu akiingia anageuza. Haleluya, anabadilisha, anageuza, akapindua meza za wabadili fedha, akageuza, tupilia mbali zikamwagika. Wenye kuokota waliokota, wenye kuokota waliokota. Wawe fedha zimepinduliwa na hakuna aliyemgusa, hakuna aliyemuuliza wewe unafanya nini? Maana Yesu Kristo anao uwezo juu ya mwanadamu. Alihusika kumuumba, anahusika kumuokoa, anahusika kumponya, anahusika kumsaidia, anahusika kumtua mizigo, anahusika Yesu peke yake. Hakuna shetani atakayekusaidia, hakuna mganga wa kienyeji atakayekusaidia. Ni Kristo peke yake, mpakwa mafuta. Ni Yesu peke yake. Leo watu wanabadilishiwa hata sura. Wewe nisikilize vizuri, hata kama umechoka, wewe sikiliza Injili. Sikwenda kwambia maneno yangu, nakwambia habari za Yesu. Nakwambia Yesu. Unanisikia mpendwa? Leo kuna watu wamebadilishiwa mpaka na sura. Ukikutana naye sio yeye. Kumbe sura ilishabebwa. Alishageuziwa akapewa sura mbaya. Akicheka utafikiri analia. Kumbe sura ilishageuzwa. Wanabadilishiwa mpaka na viungo. Wanabadilishiwa. Unakuta mtu anahangaika, anateseka, anavikwa vazi lisilopaswa alivae, anavikwa mateso ambayo sio halali yake. Ndio maana Yesu, wapendwa, anakuja kwa wote waliobadilishiwa baraka zao zikafanywa kuwa matatizo, waliofungwa kwenye vifungo. Yesu anakuja anabadilisha mambo, anakuja anabadilisha. Ndio maana aliingia kwa ujasiri kwenye hekalu, huo ukiwa unabii juu ya hekalu lake ambalo ni mwanadamu. Atengeneze kanisa safi, atengeneze kanisa lisilo na kunyanzi. Ndio maana lazima yapinduliwe, yaondoke, yaje mema. Ndio maana Yesu akasema, Biblia ikasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, kwa sababu kuna mabadiliko. Nakwambia kuna mabadiliko, na Yesu ndio mwenye kubadilisha. Hivi wewe unafikiri kwa akili zako wakati amepindua pindua na kuanza kuwatandika, hata yule ambaye alikuwa amepinduliwa pesa zake aliziokota mbele ya kiboko cha Yesu? Hivi unakielewa kiboko cha Yesu? Tuulize wengine tulishatandikwa, wengine tulishachapwa. Usiseme sasa alichapwa kwa nini? Nilichapwa kwa sababu ya uzembe wa kutokumtumikia Kristo, nikacharazwa mboko tena za kutosha, tena sio moja, viboko juu na sindano zikafuata. Kuna sindano za aina nyingi, lakini mimi nilichoma sindano za Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nikacharazwa mboko za uhakika. Ndio maana mimi sioni aibu kumhubiri Yesu Kristo. Unaona? Lazima yaje mema. Anageuza. Wewe si mitaji ya watu pale ilikatika, maana ilikuwa yule atakayeokota hata kama sio zake. Kama ni meza tatu. Siku moja nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa nikihubiri pale Mkuyuni Mwanza. Nikawa nahubiri, mtu mmoja sio alikuwa amepata wapi fedha bwana, mimi sielewi. Anasema hivi, wewe na wewe ni wa kuhubiri wewe. Ulivyo hivyo wewe unaweza ukahubiri wewe, unasema ukweli au unatudanganya? Labda umekosa tu soko leo, umekosa chakula leo. Alikuwa na hela, akaanza kuingiza mfukoni, anatoa, anamwaga. Chukua hela hiyo. Mimi nahubiri, chukua hela. Alimwaga hela, watu walijishindia za kutosha. Hata mimi nilikuwa narushiwa, sikupata hata shilingi. Kwa hiyo kama kulikuwa na meza 3, 4, 5 za wabadilisha fedha, ina maana mitaji ilikorogana pale, zikamwagika, zikasambaa sambaa. Unafikiri wangempenda sasa Yesu? Mtu amemkatia mtaji wake, toka na ng'ombe zako, toka na njiwa, toka. Maana imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, nyie mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mwanadamu hasa ameumbwa ili awe nyumba ya sala, awe nyumba ya ibada kwa ajili ya kumwabudu Kristo Yesu, kwa ajili ya ibada. Lakini sasa leo cha ajabu, watu wanaabudu mpaka na mapepo, tena ndio wanayoyaogopa, tena ndio wanayoyaheshimu. Yakisema we, anatekeleza mara moja, hayana msaada wowote kwako. Ndio maana Yesu ameona walioketi ndani yako wasiotakiwa, na kama hawatakiwi lazima nao kubali waondoke, lazima nao kubali mapinduzi yafanyike. Yesu ni mwana mapinduzi. Unasikiaga duniani kuna wanaharakati, eh? Unasikiaga wanaharakati. Mwambie mwenzako Yesu ni mwanaharakati. Yaani harakati za Yesu, amtoe mtu gizani amlete kwake. Anafanya mapinduzi ya nguvu ya kiroho. Unashangaa mtu alikuwa mbaya, unamwona leo amekuwa mzuri. Nini? Amekutana na mwanaharakati, amekutana na Yesu Kristo, amebadilisha, amegeuza. Jamani, hakuna mtu yeyote anayeweza akakutana na Yesu akabaki kama alivyokuwa, haiwezekani. Labda asiwe Yesu ninayemjua. Ndio maana hata tunasoma maandiko, alizunguka kila alipofika. Kama walikuwepo wagonjwa walipona, kama alikutana na kahaba aliacha ukahaba. Kwani unasomaje mwanamke Msamaria? Yule mwanamke kwenye kisima cha Yakobo alikuwa mwizi mzuri wa kuiba waume za watu, akakutana na kiboko yake. Nafikiri alipomkutana na Yesu alianza kujiumauma zile sera za wadada, zile sera za wadada wale. Anaitwa, anaulizwa, anaanza kuuma vidole, anaumauma vidole na kuchora chini maandishi yasiyoeleweka. Anachora ramani ya Afrika haijulikani, anaandika jina lake haijulikani, anafanya nini? Anajinyonga nyonga shingo. Nafikiri alianza kujinyonga nyonga kwa Yesu Kristo, eh? Akajua kwamba leo nimepata tena kumpata kwenye kisima cha Yakobo, watu hawapo, saa 6 hii nimempata handsome. Unajua Yesu alikuwa ni mzuri sana. Unajua Yesu sura yake inalipa. Unajua Yesu alikuwa anapendwa. Msamaria alijigonga mwenyewe. Yaani Yesu ni mzuri. Yesu ana sura nzuri. Yesu anapendeza. Biblia inasema yeye alikuwa kama mche mwororo. Sasa usianukuu maandiko vibaya kwamba Biblia inaposema yeye hana uzuri wala hata kiasi tumtamani. Usilielewe vibaya. Kwa muonekano Yesu alikuwa ni mzuri. Hata usiposema amina, utasema baadaye ukielewa. Lakini akakutana na kiboko, akakutana na Yesu. Badala ya kumgeuza Yesu, yeye ndo akageuzwa.
Amekutana na mwanaharakati akamgeuza, mizigo yote ikabaki. Kamwite mmeo, sina mme. Umesema kweli, maana hata huyu naye umemuiba. Hata ndio maana leo watu wanaiba, yaani wanaiba waume za watu wanao. Na mimi najua utaratibu, mwanamke ndio anayeolewa, lakini leo hata wanaume wanaolewa. Ise tishio la amani kweli. Yaani ni shida mwanadamu, kichwa ya mwanadamu shida. Lakini yote hii ni nini? Unamtaka Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokuwa anataka kutawala lazima mapinduzi yafanyike. Yesu anapotaka kutawala lazima mapinduzi yafanyike. Hawezi Yesu akatawala kwa mtu na mashetani akaendelea kutawala. Biblia inasema kwamba haiwezekani mabwana wawili wakakaa sehemu moja, haiwezekani. Ndio maana lazima Yesu afanye mapinduzi. Lazima Yesu ageuze, aondoe wale wanaotawala, halafu abaki yeye kuwa ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo liinuliwe sana. Usikubali mwili wako kuwa nyumba ya biashara. Usikubali mwili wako kuwa nyumba ya mapepo. Sisi ni hekalu la Mungu kwa mujibu wa maandiko. Mimi na wewe ni nyumba ya sala, ni nyumba ya Mungu. Popote pale ulipo, hata kama shetani angekuwa amekuonea kiasi gani, hebu kataa sera za shetani. Jua kwamba mimi ni nyumba ya Mungu, mimi ni hekalu la Mungu. Lazima mapinduzi yafanyike. Shetani atoke, mwenye hekalu akae, atoke mpangaji, mwenye nyumba akae. Na mwenye nyumba ni Yesu. Biblia inasema kwamba hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Hakuna mapatano kati ya shetani pamoja na Yesu. Maandiko yanatuambia hakuna urafiki. Muda wa kukaa na mashetani mwanadamu. Yaani popote unaponisikia nasema hivi, muda wa kukaa na mashetani umekwisha. Muda wa kukaa unatafuta mizimu ya zamani umekwisha. Muda wa kutafuta uganga na uganguzi umekwisha. Unaosoma usiopoteza ni mtandao wa Yesu Kristo, ni mtandao wa wokovu. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Mwambie mwenzako ya kale yanakwenda kupita, yanakuwa mapya. Ndio maana tunafanywa upya siku kwa siku, tunatengenezwa, tunafanywa upya ndani ya Kristo Yesu. Hata imekuwa Yesu atakufanya upya, haijalishi umekuwaje. Ndio maana Yesu alikuwa akikutana na waliopinda migongo anainyoosha. Wewe au tunasoma tu Biblia kama kitabu cha hadithi fulani eti? Yeah? Unajua tatizo, watu wanamwona Mungu ni wa zamani. Wanajua tu ni wa zamani, aliwaponya wale, sio leo. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana. Ina maana jana inasimamia wakati uliopita, leo inasimamia wakati wa sasa, hata milele inasimamia wakati ujao. Ina maana Yesu yupo nyakati zote. Kama aliponya na leo anaponya na kesho anaponya. Kama aliokoa na leo anaokoa na kesho ataokoa. Maana ndiyo kazi zake, na mtu fani yake lazima afanye. Mwalimu afundishe kwa sababu ni mwalimu, daktari atibu kwa sababu ni daktari, mhubiri ahubiri kwa sababu ni mhubiri. Yesu naye aokoe kwa sababu ni kazi yake, aokoe. Ndio maana huwezi kumpinga mtu kwenye fani yake, huwezi kumpinga mtu kwenye kazi yake. Yeye ni mwokozi. Ukatae kuokoka, lazima aokoe, maana ndio kazi yake iliyomleta duniani. Huwezi kumkuta mtu kwenye ofisi yako kaanza kumwambia wewe sasa seremala we. Mtu mmoja alimweka seremala kwamba amevunja kiti cha mama mkwe wake, sijui alitengeneza stuli vibaya ikaangusha mama mkwe wake. Nikamwambia pole sana. Sasa hebu sikiliza. Ukamkuta kaanza kumwambia acha hiyo kazi. Leo watu hata kama wangeendelea kupinga wokovu, wapinge wapinge, lakini hiyo haimsababishi Yesu aache kazi yake. Yeye anaendelea kuokoa, yeye ataendelea kuokoa, yeye ataendelea kutengeneza, yeye anaendelea kuponya. Kwa wale wachache wanaokubali, Yesu anaendelea kutengeneza. Hata mimi Nimetengenezwa, hata wewe umetengenezwa, hata wewe utatengenezwa, hata kila mmoja atatengenezwa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Yesu analitengeneza hekalu. Hata leo Yesu anatengeneza. Leo watu wanahangaika. Wanahangaika kutengeneza sura kweli kweli. Hebu iangalie sura ya jirani yako, imetengenezwa au imechakachuliwa? Hebu iangalie, labda imechakachuliwa. Hizo ndio kazi za Yesu, hakosei.
Nifanane,
Hebu nikuombe usogee, sogea tu mtu wa Mungu, naomba tusogee wote tuombe pamoja.
nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifanye, nifanye kama.
Sogea tuombe pamoja. Kongamano hili ni kwa ajili yetu wote. Ni kwa ajili yetu wote. Ni kwa ajili yetu wote. Hatubagui. Sogea tuombe pamoja. Sogea, Yesu ana uwezo wa kukugusa pale ulipo. Hebu sikiliza, ni kweli hatuimbi kujifurahisha. Ni kweli Yesu anatufinyanga. Unataka Yesu akufinyange eneo lipi? Unataka Yesu akusaidie nini? Biblia inasema akawaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Haja ya moyo wako ndio itakayokupelekea kupokea kutoka kwa Bwana. Hitaji la moyo wako, kiu ya moyo wako, akawaponya waliokuwa na haja. Na Yesu hazoeleki, yeye anajitegemea. Akaingia kwa mamlaka. Hata leo hajabadilika chochote, bado anao uwezo. Wewe mgonjwa, piga hatua usogee mbele. Wewe ambaye hujaokoka, piga hatua usogee mbele. Wewe ni Bwana wangu, unanijua vizuri. Moyo wangu, mawazo yangu, roho yangu, nafsi yangu, niko wazi kwako. E Yesu, nimelipokea neno lako, nimelisikia, nimelikubali. Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisaidie. Ulitengeneza hekalu, ulifukuza wasiotakiwa, na mimi leo ni hekalu lako, nitengeneze. Fukuza wote wasiotakiwa kwangu, walioingia kinyume. E Yesu, ingia kwa mamlaka yako na kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, unifanye kama unavyotaka wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Nimechoka na mizigo, ninakupa wewe sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua mizigo yote kwa jina la Yesu aliye hai. Mwili wangu uwe huru, roho yangu iwe huru, nafsi yangu iwe huru tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako wa kulia kwenye uponyaji wako. Tunapindua pindua kazi zote za uharibifu, roho zote za yule adui, nguvu zote za mapepo na ushetani wote, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za mauti, wapangaji wasiotakiwa kwenye mwili, kwa jina la Yesu aliye hai, ninawaamuru, ninawaharibu, ninawachomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani ya kifua, toka ndani ya kifua, toka ndani ya mwili, toka roho zote mbaya, toka mashetani yote kwa jina la Yesu aliye hai. Hama, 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 mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ng'oka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka awe mzima kwa kupigwa kwa Yesu, awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa jina la Yesu, awe mzima katika jina la Yesu Kristo.
Tumeamua miguu mama shida ni nini? Eh?
Takuwa salama,
Nini mama? Pesa.
niguse.
Kristo Yesu usiyeshindwa na lolote, tunashukuru kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo maroho ya pressure.